Kaka.
You got the one secret chord that they played and it pleased the Lord. But you don't really care some music, do you? It goes like this: the fourth and fifth, the minor fourth, and the major leaf. The bar for king composing hallelujah, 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 hallelujah.
Wow.
Utaenda mbali.
Mi naitwa Kevin Nyakundi.
Aha.
Mi naitwa Andrew na mi
Mhm.
Kwa majina naitwa Alex.
Mhm.
Chamboi.
Hi guys, welcome to My Story TV 254. I'm your host Koi Mwangi. And if you're new here, kindly subscribe by hitting the red button below. We are here on Roysambu. We want to interview some of the street children and we'd like them to tell their stories of why they are here. Like now, I have a very young dad, 19 years of age. I let him introduce himself. Karibu. Aha.
naitwa Andrew na mi nakaanga Roysambu.
Mhm. Mhm.
Mi tangu nianze kukaa Roysambu, maisha imekuwa ngumu sana.
Ulianza kukaa Roysambu miaka lini?
Hey, nilikuja kitambo sana nikiwa mdogo hadi sikumbuki.
Mhm.
Lakini sasa nimekuwa mkubwa na hadi niko na bibi na mtoto.
Mhm. Mhm.
Na mimi venye naweza taka kusema nisaidiwe tu.
Mhm. Mhm.
Hey, hadi kama ni kukombolewa nyumba, maisha yangu iendelee vizuri.
Mhm. Na uko na wazazi? Unasema umekuja Roysambu kitambo. Aha.
Wazazi wangu, unajua ni wale wa kukunywa.
Wazazi wa Mhm. Mhm.
Sasa mimi ni ile design sasa siwezi kaa nao juu. Hadi nikifanya tu hivi makosa kidogo ni kama hiyo inakuwa kitu kubwa sana.
Mhm.
Sasa mimi nikaona acha tu niondokee.
Mhm.
Sasa venye nilitoka, sasa ndio sasa nikaanza kuanzia maisha yangu.
Mhm.
Sasa ndio tukapatana.
So wazazi wote wawili wanakunywa?
Yeah.
Aha.
Sasa ndio tukaanza.
So huwezi kaa na wao.
Ndio tukapatana na huyo dem.
Mhm. Mhm. Na mlipatana wapi na huyo dem?
Tukakuja hapa. Si hapa tu Roysambu.
Mhm.
Sasa tukakaa hivyo.
Mhm.
Tukapata mtoto.
Mhm.
Sasa ni mkubwa lakini mimi naweza taka tu kusaidiwa.
Mhm. Na at a point ulienda shule?
Shule nilienda lakini ile venye mkoro bado alilemewa.
Mhm. Mhm. Ulifika form?
Mimi form 1 nikatoka.
Mhm. Mhm.
Sasa unajua sasa mimi sasa ni ile venye sasa nilikosa kulipiwa shule. Na bado sasa unajua bado nilikuwanga mdogo hiyo siku.
Mhm.
Sasa tu nikaona acha tu niende nijitafutie.
Mhm.
Ndio nikatoka na maisha yangu sasa hivi ndio iko.
Na saizi mnaishi aje wewe, bibi yako? Saizi ni bibi yako na mtoto, mnaishi aje?
Sasa unajua sisi tunalalanga kwa soko, tunapeleka mtoto kwa jirani.
Mhm. Mhm.
Sasa unaona huyo jirani sana anatukalia na mtoto vizuri, anatuwekea bora sisi tukimpatia za maziwa ni hivyo.
Mhm. Oh, jirani anakaa naye usiku. Aha.
Sasa si asubuhi anamleta, anatupata tu hapa, tunamchukua, tunakaa na yeye.
Mhm. Na sasa kama ni chakula kaa mchana, unakula nini? Ama unafanya nini kusustain familia yako saizi? We ni mdogo miaka 19, unafanya nini kuwa sustain?
Ai, si bora mi najua kujitafutia kama sasa hapa hivi nadai kuandikwa hapa kazi.
Mhm. Kazi gani hiyo?
Mechanic hapa garage.
Mhm.
Sasa unaona sasa nikipata hiyo kazi sasa maisha yangu itaendelea poa.
Mhm. Aha. Hiyo ingine.
Ingine mimi naweza sema tu wenyewe nikikombolewa nyumba yuko poa.
Ukipata hao ndio uweze kukaa na mtoto na bibi. Nyumba tu.
Nyumba tu.
Hautaki kitu ingine.
Si nyumba na kazi. Sijui kama hii hapa itaitikia.
Na saizi bibi yako akona, mama mtoto wako akona miaka ngapi?
Hiyo ni kako na 18 hapo.
18. So hata yeye bado hakuenda shule. Mhm.
Mkapatana hapa, mwendi shule, mmekuwa mkilala hapa kwa streets.
Mi naitwa Kevin Nyakundi. Naitwa Kevin Nyakundi na mi stay hapa hivi na marafiki wangu. Hii life ni tu tung'ang'ane tu na hii life. Na sisi wenyewe tulikuwa tunakaa pale hivyo tukachujwa, tukafukuzwa pale hivyo. Sasa hatuna place ya kulala. Lakini naweza taka yenyewe wananchi venye wanaweza tusaidia, wananchi venye wanaweza tusaidia tu nini, kama nikaa una day course, mi kaa na day course ya mimi niliachia class 6 kitambo sana.
Ulisoma mpaka wapi? Na wazazi wako wako wapi?
Yeah, wazazi wetu, wazazi wangu wako nini Mwiki, wako Mwiki,
Wote wako uhai?
wako uhai.
Na mbona hukukaa na wao? Ama nini iliaspire mpaka ukaachia shule class 6?
Yani as in ni ile na marafiki, lazima najua marafiki kuna wazuri na wabaya. Sasa ni ile nilienda kwa wale wenye tuseme ni tu wabaya wenye nikaacha shule. Kuacha shule nikaanza kulala huku kwa street, nikaanza kujitafutia.
So marafiki ndo walifanya ukuje kwa street utoke home? Hukujaribu kurudi home?
Bado niendanga nyumbani bado siku moja moja hivi. Lakini as in nikikaa home nakaa naona hapana, acha nikuje hapa base.
Kwani home maisha iko aje? Home maisha iko aje?
Mi kusema kwetu maisha si mbaya.
Unaweza taka kusaidika aje?
Mi kama mi naweza taka mnisaidie kama course hivi, nipate course, nye bado naona venye mnaweza nisaidia mimi hadi mi nikigrow nisaidie mwingine.
Uende course.
Kweli.
Margaret Wambui.
Aha. As in tuambie about you kidogo tu venye ilikuwa mpaka ukafika hapa ukapatikana huku.
Mimi nilijipata huku Roysambu, sikuwa na wazazi. Shule niliachia form 2.
Ulikuwa before hiyo shule ulikuwa unasomea wapi before ukuje hapa?
Githurai.
Githurai hapa. Ah, sasa ulikuwa unaishi na nani before ukienda shule, ulikuwa unaishi na nani ama
Na aunty yangu.
na auntie yako? So wewe as in hujaijua wazazi yako tangu?
Babangu aliendanga akamarika place ingine Kiambu.
Aha. Alimarika Kiambu na dad
Sina dad.
na hujaimjua ama ilikuwa tu?
Sijamjua.
So ulikuwa unaishi na mama yako before? As in, so
Akatuachanga
akaenda akaoleka. Mko wangapi kwenu?
kwa wanne.
Mko wanne. Sasa nani ndio first born ama wewe ndio first born?
Kwa kijana mmoja, wasichana watatu.
Wasichana watatu. First born ni nani?
Kijana, alafu mimi.
Kijana. Okay. So saizi hawa wako wapi?
Ako Githurai, kila mtu ako shughuli zake, anaishi kivyake.
So hawa wanafanya kazi ama tu wana hustle tu mtaani tu?
Sasa huyo mdogo ako na mama mama.
Tukipata kazi tutaenda kama mjengo tunaenda.
Ako?
Ona katoto amekuja kuniharibia starehe.
Huyo mdogo last born.
Ah, alafu wengine wako tu hapa Juja.
Aye.
So wewe as in wakati mama alienda ukaamua ukuje uishi kwa street.
Pata ingine.
Okay, so after kukuja huku maisha ikakuaje baadaye unaweza tuambia kidogo maisha iko aje huku kwa street nini? Naona hata hadi uko na familia.
Maisha ni fine.
Sitaki mambo ya jedi. Abana usumbue.
Tukapatana huyo mtu tukadate ka 2 years.
Okay, as in mlikutana na mtu before as in uko kwa street hapa, si ndio?
Hapa tu.
So mkapatana, mkapendana na mkaamua kuwa na mtoto.
Wewe ni nini wewe?
Oh. So saizi mko na familia, mnaishi aje kwa nje, kukiwa baridi nini?
Una
Mtoto tu mpeleke kwa rafiki yangu.
mtoto ako njaa walai.
Aha.
Dozi tunamchukua asubuhi.
Huyu rafiki yako ako na nyumba?
Ona kanatafuta tumbo kando ya mandizi, ona.
So maisha unaona tu iko sawa huku ama unatamani siku moja Kuishi kama watu wengine kwa nyumba, uko na nyumba yako, uko na familia, ama tu uko comfortable na
Natamani tu siku moja niende huko.
Kwa majina naitwa Alex Daniel Gitaru. Mimi ni kijana wa Roysambu na kwetu ni Mwiki kwa familia yangu. Na mimi nalalanga pale na marafiki zangu chini ya ile mti. Mbuzi kakuja kichinjio, zimeshika na sikiza tu za mio, na mashasha mavitu ni banio, na mdose avunjiki kalio, pia uzi ni talanta. Mimi dingo na kuanga na talanta, mbugi yangu yote yeu kula tu mabata, uliza bibi yako mi hukula kuku sapa. Vertical mi njege, piga shiro itema dhege. Pigana na faki we mwagi na hizi tujazilie zokonyagi. Walisema ujana moshi ndo maana kikiwa kama msi kichangi. Siku tunakuanga tunapitia changamoto mingi sana, kukimbizwa na mapolisi, tunashindwa mahali pa kulala. So mi kitu nilitoa nyumbani, nilikuwa na stepfather, babangu real, akwangi kunini, akwangi nini, niko huko ushago Murang'a. Sasa huyo stepfather wangu, mi kenye ilituma nikatoka kwetu, ni kunipiga na kunywa pombe. Yaani anafanyanga tu hizi kazi za nini hizi za makondakta hizo. Sasa akipata pesa kiasi, anakuja na kunywa, hadi anakosa kulipa nini pesa za nyumba. Sasa nini mamangu akimuuliza pesa za chakula, anaanza kunywa.
Mamako anafanya nini?
Mamangu ni mkulima. Sasa mamangu akimuuliza pesa za nyumba, anaanza kumpiga akimnyonga. So mimi nilitoka kwetu Januari date 4. Na yenyewe mimi tangu hiyo siku nilizidingi tu kulala tu nje huku mtaani, nikiombaomba pesa. Lakini sasa mimi nikaona miaka yangu ya kuomba pesa iliisha. So yenyewe sasa mimi nikaona yenyewe mimi nikipata mtu anaweza nisaidia, nifanye course hadi kama ni ya mechanic, pia mimi niweze kusupport hao wengine. Juu hadi yenyewe hadi mimi
Uko na sister ama brother ama?
niko na sister yangu ni mkubwa, aliacha shule form 1, anaitwa Grace Mora.
Ako na miaka ngapi sasa?
Ako na miaka 18, ako Mwiki.
Ah, ako wapi?
Sasa anaishi, najua pia alichukuliwa na sponsor mwingine juu mamangu hakuwa anajiweza sana.
Anaishi peke yake?
Na niko na brother yangu tena mdogo anaitwa Kevin Nyakundi, huyo bado hajaanza kuenda shule. So mimi yenyewe mimi ningependa yenyewe kusema yenyewe pali yenyewe tu watu wananisikia yenyewe, ongeza tu kupenda yenyewe wakuje wanisaidie, hadi ni course na mahali pa kulala, yenyewe tu ningefurahi sana.
Na babako hukupiga, huyu stepfather?
Au tupiga hadi wasikilizanangi na mama yangu, hadi mimi wasikilizanangi na mimi, hadi sister yangu.
Kwa nini?
Juu ni mtu wa kuvuta nini bangi, anakunywa pombe, anavuta sigara. Sasa tu yeye kazi yake tu kuja kwa nyumba tu ni kufuruga mama, hadi anamtoa nje na panga, mamangu anaenda kulala nje kwa neighbors. Hiyo sasa ndo changamoto tu yangu.
Na umejaribu kwenda kwa babako mzazi?
Babangu mzazi sijui pali, babangu mzazi sijui real pali yako. But mi tu najua hayuko huku, unaona. Sasa babangu real ni Mkikuyu, anaitwa David Njoroge.
Okay.
David Njoroge. Sasa yeye kitambo alikuwa anafanya kazi nini Naivas. Sasa vile mimi nilikuwanga mdogo, alinikananga vile nilikuwa mdogo, nilikuwa na hadi mamangu hakuwa anaweza pesa ya kunikulisha chakula. Hadi bado tu alikuwanga mtu tu wa hivi tu wa kupiganisha watu. Sasa kutoka hiyo siku sasa ikabidi tu aende. Mamangu tu akamwambia tu hakuna haja akae na mwanaume kwa nyumba na hakuna kitu anamletea muhimu. Sasa after hapo huyo babangu real akaenda, nikaachwa nikikuwa mdogo, mamangu akanilea. So mimi nimezaliwa hapa St. Francis. Na yenyewe mimi tu ningependa kusema yenyewe mwenye tu atapata chance akuje tu yenyewe anisaidie. Hadi mimi pia mimi naweza saidia wale wengine, juu siwezi wacha nyuma.
Na unasoma bado ama?
Mimi sisomangi, mimi nalalanga huku tu nje bado.
Ulifika class?
Mimi niliachia class 7.
Na ni juu ya kukosa school fees ama ni nini ilifanya ukaacha kwenda shule?
Si ya mambo ya si hadi mambo ya school fees. Nilikuwa nasomea Kasarani Primary School. Yaani tu ni ile yani kudanganywa na marafiki zako. Tulikuwa tunaenda dufo tuna swim. Nakosa kurudi kwetu usiku. Nikikuja kwetu usiku babangu ananifinya. Tu ni marafiki tu, yaani kunigonga.
Kukufinya unamaanisha aje?
Sasa after hiyo the day, sasa yani nikakuwa yani nimeshaharibika na vijana wengine. After hiyo the day sasa ndo nikaanzanga kulala nje.
Na washai kuja kukutafuta ama?
Hawajai nitafuta.
Hata mamako?
Mamangu hajai nitafuta.
So unakaa tu huku hivi.
Mi nimeishi huku sana. Hadi kuna wenye wamenipata huku. Huku nulala tu huku usiku. Siku zingine naenda nafanya naenda kuokota machuma, naenda napima, napata pesa zangu za saa. So after hapo sasa ndo maisha inaendelea. Yaani tu mimi ningeomba tu usaidizi juu yenyewe. Mimi maisha huku nje imenishinda.
Ungetaka watu wakusaidie aje?
Yaani kivile, yaani
Ongeza sauti.
kupelekwa course ya mechanic yenyewe hadi pali yenyewe pali pa kulala. Juu yenyewe nimelala kwa hii baridi sana hadi kuna siku nishai kuwa na ugonjwa wa kifua na nikakosanga mtu wa kunipeleka hospitali. Lakini nikakaakaanga huku nje na sponsor ingine akakuja akaenda akanipeleka hosi, nikapatiwa nini medicine na nikapona.
Aha.
Naweza fanya machempos bara hizi mahewa, hiyo ni talent bado.
Gani hizi za somersault?
Kucheza
Aha.
naweza acrobat, alafu naweza mitambo aje hivi, naweza dance
Acrobat, aha. Aha.
hizo,
Aha, unaweza acrobat, unaweza dance, unaweza
na naweza
act. Sasa hizi unaweza tufanya nini?
na naweza fanya. Listen and listen to me. I am tired, tired and ashamed of you ruling me. I'm not right to be a Valentine, to engage your simple disaster. My friend and my sister, don't fall into this dangerous imposter. Hold your stand like an imposter vote. Mwisho nakupa amen. Jibu lako Yesu Kristo. Injili kala moto, kilichezea tena kwenye. Sisi hatutilifu nyo. Twalilia maisha yetu. Yes. Do you know me? Do I know you? Who the hell do you think you are? You darkness. We shall live in this air. No more terror, no more thriller, no more reptile. Heri. Tumekuja kwa makwamba, kwenye shamba kuna mamba, kwenye shamba twajigamba, eti sisi ndio miamba. Usitutishe we mamba, watu wetu watapashama. Twahitaji maisha kwenye nyumba, tutakufunga kwa kamba. Heri. Aha, haya basi, tumemaliza kichapo kikoli kutoka kwa TikTok Entertainment Unit. Eswa, eswa, swa, swa dakta. Ai, mi yangu imepotea.
Hebu
Well, I've heard there was a secret chord David played and it plays aloud. You don't really care for music, do you? Chords like this that fall and feel the minor fall and the major leaf. The bar for king composing hallelujah. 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 Yeah. Your faith was strong, but you needed proof.
ingine inakuja.
You saw her bathing on the roof, her beauty and the moonlight offered to you. She tied you to a kitchen chair. She broke your throne and she cut your hair. And from your lips she drew the hallelujah. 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 Hallelujah.
Wow.
Maybe there's a God above. It's all I've ever learned from love was how to shoot somebody who's up to you. It's not a cry you hear at Seen the light. It's a God and it's a broken hallelujah. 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 Hallelujah.
Thank you so much, guys, for your support, My Story TV fans, for the contributions that you have made towards the feeding of the street children. It has been such a great experience. I thank you and I thank you and I thank you. And please subscribe to our channel on My Story TV 254. And don't forget to subscribe as you watch our stories and comment on our stories. Thank you and stay tuned.